Na ilikuwa imekuketch kweli kutokana na ukweli wa maisha halisi ya wakati huo home.
Ilikuwa imeniketch kweli kwa sababu pia labda hapa na pale unaweza mtu akakukatisha tamaa, unaona. Pia hata kwenye label pia sometimes labda mwamba anaweza kawa amekuja pale nini labda na chuma yake na nini, kuna discussion ukaona gap lile, unaona. Kwa hiyo kuna naweza sema ile sio kwa maana ya wivu, lakini kwa maana ya kurealize ule utofauti uliopo na ile kujipa motivation kwamba you know what, hivi vitu vinawezekana. Unajua, ngoja nifanye kazi kwa bidii, niwe na subira, nimweke Mungu mbele. Ndio hivyo ilikuwa.
Kimaisha ulikuwa umesogea kiasi gani au?
Kimaisha nilikuwa sijasogea. Kimaisha nilikuwa sijasogea. Nilikuwa nimemaliza form 6, niko pale studio bench na nini, tuna record, naenda home, narudi home, na maza anakupa nauli, sometimes unaomba nauli studio pale. Yeah, kwa ule wimbo ulirekodiwa before, yani before hata sijatoka kuwa Ben Pol.
Oh, ilikuwa bado.
Yeah.
Ndio huu hapa maneno.
Yeah.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami iko siku wataletea, nami niwe na vyangu niepuke ya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu hamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, wanadamu wamezaliwa nasema. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu hamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, wanadamu wamezaliwa nasema. Kukosa kitu leo sio tatizo, nikitafuta nitapata kesho, nami nina mia taletea, pamoja na magumu nayopitia. Kukosa kitu kwangu sio tatizo, nikitafuta nitapata kesho, nami nina mia taletea, pamoja na magumu nayopitia. Hawajui kuishi kwa upendo, amani na furaha siku zote. Maisha yetu ni wadui tu, hatujui dunia tunaipita tu, na kwenye maisha kuna kuanguka, ila mimi sitochoka, nitainuka mpaka siku itakapofika, ndoto zangu zote kukamilika. Na kwenye maisha kuna kuanguka, ila mimi sitochoka, nitainuka mpaka siku itakapofika, ndoto zangu zote kukamilika. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu hamuishi kusema, na mimi sijali yenu maneno, wanadamu wamezaliwa nasema.